Semaje?
Ndio, ndio.
Oh, mimi ndo jini shoga.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sema maneno yako nikusikie.
Ndio, ndio bwana.
Unanionaje mimi mzuri eh?
Mzuri.
Hebu nishike kidogo hapa.
Ndio, ndio.
Shika yala, shika vizuri hapa.
Yala, sawa sawa.
Haya, ongea usema.
Mimi bwana, mimi hapa naitwa Lingo.
Unaitwa Lingo.
Ndio, ndio niko.
Nakupenda eh.
Asante, asante.
Mtoto mzuri.
Ndio, ndio bwana. Sasa mimi hapa nilielekezwa, kuna rafiki yangu anaitwa Mudi, ananiambia hapa kuna mtaalamu mzuri sana.
Ndio.
Ndio mimi bwana na matatizo na mke wangu ananisumbua sana.
Oh.
Sasa sijajua labda kaniwekea madawa, lakini kila siku unavyoniona mimi ni kipigo, chai yangu kipigo, chakula changu cha mchana kipigo, chakula changu cha usiku kipigo, yani maji ya kunywa kipigo, yani kila kitu kwangu mimi kipigo. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji mganga unisaidie juu ya swala hili ili mke wangu aweze kutulia.
Oh. Mimi nitakusaidia.
Naam.
Nitakusaidia tena vizuri, nitakurekebishia mambo yako yataenda sawa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa kitu kimoja.
Yaani ukiangalia bwana mganga, umeona bwana?
Oh. Aha.
Umeona sasa? Ndio bwana.
Sasa sikiza nikwambie. Mimi kabla sijaondoka, uchukue jamaa zangu ngine kuja, nataka unibusu. Nishike hapa.
Ndio ndio.
Tena jamani. Walele.
Bwana. Kumbe hadi nyewe mnasikiliza hizo nyimbo.
Nibusu. Jamani mie kijana huyu. Kijana mzuri.
Ndio ndio bwana.
Subiri niwaite.
Sawa sawa.
Baada hapo ndo kiti tukaongea nao, kusongea na kiti. Alafu kuna kitu twende beach mimi na wewe.
Du.
Nimekupendeje?
Sawa sawa.
Unanivutieje?
Bwana.
Wewe pambe tu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Du.
Sema kijana.
Naongea na jini, naongea na mganga.
Unaongea na mganga.
Sawa sawa.
Kiti tena.
Ndio bwana. Ila leo ndo mara ya kwanza nimebahatika kumbusu jini.
Eh?
Nilikuwa nasikia maneno hayawezekani lakini yamewezekana.